Rais Joe Biden ametoa hatua mpya za kiutendaji zenye lengo la kuzuia rekodi ya wahamiaji wanaowasili kwenye mpaka wa Marekani na Mexico ambao wamemuweka hatarini kisiasa katika mwaka wa uchaguzi. Chini ya hatua hizo mpya, maafisa wanaweza kuwaondoa haraka wahamiaji wanaoingia Marekani kinyume cha sheria bila kushughulikia maombi yao ya kupata hifadhi. Hiyo itafanyika mara tu baada ya kila siku itakapotimia na mpaka kuzidiwa na watu, Ikulu ilisema katika taarifa yake. Marekani pia ilizindua hatua mpya zinazolenga kuharakisha kesi na kupunguza shinikizo la mahakama za wahamiaji Marekani zilizolemewa. Lakini pia Bwana Biden alizungumza kuhusu agizo hilo katika hafla ya Jumanne alasiri na meya kadhaa wa miji ya mpakani. Alisema hatua hii itasaidia kupata udhibiti wa mpaka wetu. Hata hivyo, baadhi ya wanaharakati wa uhamiaji tayari wamekosa hatua hiyo, na mnukuu akisema, inasikitisha kwamba siasa zinazoendesha mazungumzo ya uhamiaji katika mwelekeo unaozidi kuwa na vikwazo, alisema. Na katika hotuba yake, rais alikosoa Republican kwa kutopitisha mageuzi ya uhamiaji kutoka pande mbili mapema mwaka huu, na aliwataka wakosoaji wa hatua hiyo mpya kuwa na subira. Zaidi ya wahamiaji milioni 6.4 wamesimamishwa kuvuka kuingia Marekani kinyume cha sheria wakati wa utawala wa Joe Biden.